Maana ya kupata mwili ni kwamba Mungu anajionyesha katika mwili na anakuja kufanya kazi miongoni mwa wanadamu wa uumbaji wake katika umbo la mwili. Hivyo, ili Mungu kuwa mwili, ni lazima kwanza apate umbo la mwili, mwili wenye ubinadamu wa kawaida. Hili angalau ni lazima liwe ukweli. Kwa kweli, maana ya kupata mwili kwa Mungu ni kwamba Mungu anaishi na kufanya kazi katika mwili. Mungu katika kiini chake anakuwa mwili, anakuwa mwanadamu. Maisha yake ya kimwili na kazi vinaweza kugawanywa katika hatua mbili. Kwanza ni maisha anayoishi kabla ya kuanza kutekeleza huduma yake. Anaishi katika familia ya kawaida ya binadamu, katika ubinadamu wa kawaida kabisa, akifuata maadili na sheria za maisha ya wanadamu, akiwa na mahitaji ya kawaida ya binadamu na udhaifu wa kawaida wa binadamu na hisia za kawaida za binadamu. Kwa maneno mengine, katika hatua hii ya kwanza anaishi maisha yasiyo na uungu, ubinadamu wa kawaida kabisa, akijishughulisha na shughuli zote za wanadamu. Hatua ya pili ni ya maisha anayoishi baada ya kuanza kutekeleza huduma yake. Bado yumo katika ubinadamu wa kawaida akiwa na umbo la nje la binadamu bila kuonyesha ishara isiyo ya kawaida kwa nje. Lakini kimsingi anaishi kwa ajili ya huduma yake, na wakati huu ubinadamu wake wa kawaida upo kikamilifu kuhudumia kazi ya kawaida ya uungu wake. Kwani wakati huo ubinadamu wake wa kawaida umekomaa kiasi cha kuweza kutekeleza huduma yake. Kwa hivyo hatua ya pili ya maisha yake ni ya kutekeleza huduma yake katika ubinadamu wake wa kawaida. Ni maisha ya ubinadamu wa kawaida na uungu kamili. Sababu ya kuishi katika maisha kawaida kabisa ya ubinadamu katika hatua ya kwanza ya maisha yake ni kwamba ubinadamu wake bado ulikuwa haujalingana na ukamilifu wa kazi ya uungu. Bado haujakomaa. Ni baada tu ya kukomaa kwa ubinadamu wake na kuwa na uwezo wa kustahimili huduma yake, ndipo anaweza kuanza kutekeleza huduma yake. Kwa kuwa yeye kama mwili anahitaji kukua na kukomaa, hatua ya kwanza ya maisha yake ni ile ya ubinadamu wa kawaida. Ilhali katika hatua ya pili, kwa kuwa ubinadamu wake una uwezo wa kuanza kazi yake na kutekeleza huduma yake, maisha ambayo Mungu mwenye mwili anaishi katika kipindi cha huduma yake ni ya ubinadamu na ya uungu kamili. Iwapo Mungu mwenye mwili angeanza huduma yake kwa dhati tangu kuzaliwa kwake na kufanya ishara na maajabu ya muujiza, basi asingekuwa na kiini cha kimwili. Kwa hivyo, ubinadamu wake upo kwa sababu ya kiini chake cha kimwili. Hakuwezi kuwepo na mwili bila ubinadamu, na mtu bila ubinadamu si mwanadamu. Kwa njia hii, ubinadamu wa mwili wa Mungu ni sifa ya ndani ya mwili wa Mungu. Kusema kwamba Mungu anapokuwa mwili anakuwa na uungu kamili, kwa vyovyote vile si ubinadamu. Ni kufuru, kwa sababu huu ni msimamo usioweza kuchukuliwa, msimamo unaokinzana na kanuni ya Yesu kuupata mwili. Hata baada ya kuanza kutekeleza huduma yake, uungu wake bado unaishi ndani ya umbo la nje la binadamu anapofanya kazi yake. Ni kwamba tu wakati huo ubinadamu wake una kusudi la pekee la kuuwezesha uungu wake kutekeleza kazi katika mwili wa kawaida. Kwa hivyo wakala wa kazi ni uungu unaosetiriwa katika ubinadamu wake. Ni uungu na wala si ubinadamu wake unaofanya kazi, lakini ni uungu uliojificha katika ubinadamu wake. Kimsingi kazi yake inafanywa na uungu wake kikamilifu, Haifanywi na ubinadamu wake, ila mtekelezaji wa kazi ni mwili wake. Mtu anaweza kusema kuwa yeye ni mwanadamu na vile vile Mungu, kwani Mungu anakuwa Mungu anayeishi katika mwili, mwenye umbo la mwanadamu na kiini cha binadamu, lakini pia na kiini cha Mungu. Kwa sababu ni mwanadamu mwenye kiini cha Mungu, yuko juu ya wanadamu wote walioumbwa, juu ya mwanadamu yeyote anayeweza kutekeleza kazi ya Mungu. Kwa hivyo, miongoni mwa wale wote walio na umbo la binadamu kama lake, miongoni mwa wale wote walio na ubinadamu, yeye pekee ndiye Mungu mwenye mwili mwenyewe. Wengine wote ni wanadamu walioumbwa. Japokuwa wote wana ubinadamu, wanadamu walioumbwa si chochote zaidi ya wanadamu, ilhali Mungu mwenye mwili ni tofauti. Katika mwili wake, si tu kwamba ana ubinadamu, ila pia muhimu zaidi, ana uungu. Ubinadamu wake waweza kuonekana katika mwonekano wa nje wa mwili wake na katika maisha yake ya kila siku. Ila uungu wake ni vigumu kuonekana. Kwa kuwa uungu wake huonyeshwa pale tu anapokuwa na ubinadamu, na si wa kimuujiza kama watu wanavyoukisia kuwa. Ni vigumu sana kwa watu kuuona. Hata leo hii ni vigumu sana kwa watu kuelewa kiini cha kweli cha Mungu mwenye mwili. Kwa kweli, hata baada ya mimi kulizungumzia kwa mapana, natarajia bado liwe fumbo kwa wengi wenu. Swala hili ni rahisi sana. Kwa kuwa Mungu anakuwa mwili, kiini chake ni muungano wa ubinadamu na uungu. Muungano huu unaitwa Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe duniani.